To sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so
Baba na mama wakiniacha, baba na mama, hey, wakiniacha, oh, baba na mama, hey, wakiniacha, oh, baba na mama, hey, wakiniacha, oh, sitarudi kweli, sita, oh, mimi sitarudi, sita. Piga Yesu makofi ya juu. Wamama, ongeza vigelegele kwa Bwana. Hata wenzangu wakiniacha, hata wenzangu wakiniacha, oh, hata wenzangu wakiniacha, hata wenzangu, oh, wakiniacha, kweli sitarudi, mimi sita, oh, mimi sita, oh, oh, sita. Hata wenzangu, hata wenzangu wakiniacha, hata wenzangu, oh, wakiniacha, hata wenzangu wakiniacha, kweli sitarudi, mimi sita, oh, mimi sitarudi, hey, sita. Punga mkono wako tu namna hii. Wamama wapi vigelegele kwa Bwana? Hey. Msalaba mbele, msalaba mbele, hey, dunia nyuma, msalaba, msalaba mbele, oh, oh, dunia nyuma, msalaba mbele, wapi dunia, dunia nyuma, oh, oh, sitarudi, kweli sita, oh, mimi sitarudi, oh, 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 msalaba wapi? Msalaba mbele, hey, dunia nyuma, msalaba mbele, msalaba mbele, dunia nyuma, msalaba mbele, msalaba mbele, dunia nyuma, kweli sitarudi, oh, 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 kweli sitarudi, oh, kweli tuimbe tena, msalaba mbele, msalaba mbele, dunia, dunia nyuma, msalaba mbele, msalaba mbele, dunia nyuma, dunia nyuma, msalaba mbele, msalaba mbele, dunia, oh, kweli sitarudi, kweli sita, oh, mimi sita, oh, oh, oh. Mpige Yesu makofi mengi na vigelegele. Wamama, sijasikia vigelegele kwa Jehova. Hey, chukua vyote niachie Yesu. Chukua vyote Vyote kabisa chukua.
Chukua vyote, niachie Yesu.
Hey, chukua
Chukua vyote, niachie Yesu.
hey, oh,
Sitarudi, sitarudi, sitarudi,
mimi, oh, mimi rudi kweli. Hebu mgeukie jirani yako mwambie chukua vyote niachie Yesu. Chukua vyote, hey, niachie Yesu.
Chukua vyote, niachie Yesu.
Chukua vyote niachie Yesu.
Chukua vyote, niachie Yesu.
Oh, oh, chukua vyote niachie Yesu.
Chukua vyote, niachie Yesu.
Kweli sitarudi mimi,
Sitarudi, sitarudi, sitarudi,
oh, mimi hey, hey, hey. Mwambie tena jirani yako, mwambie chukua vyote niachie Yesu. Chukua vyote niachie Yesu.
Chukua vyote, niachie Yesu.
Oh,
Chukua vyote, niachie Yesu.
niachie Chukua vyote, hey, niachie Yesu.
Chukua vyote, niachie Yesu.
Kweli sitarudi mimi,
Sitarudi, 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 sitarudi.
oh, mimi kweli. Hebu tuimbe tena, msalaba mbele, msalaba wapi?
Msalaba mbele, dunia nyuma.
Oh, msalaba dunia, msalaba mbele, msalaba mbele.
Msalaba mbele, dunia nyuma. Msalaba mbele, dunia nyuma.
Oh, kweli
Sitarudi, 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 sitarudi.
mimi oh, mimi oh, mimi wapi? Msalaba mbele, msalaba mbele,
Msalaba mbele, dunia nyuma.
nyuma, msalaba
Msalaba mbele, dunia nyuma.
dunia nyuma, msalaba mbele,
Msalaba mbele, dunia nyuma.
kweli sitarudi mimi,
Sitarudi, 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 sitarudi.
oh, oh, sitarudi, sitarudi. Hallelujah.
Libarikiwe jina lako takatifu, Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni. Wewe ni Mungu uliyetuumba, wewe ni Mungu uliyetukomboa, wewe ni Mungu uliyetutakasa. Tazama Bwana, leo tunaadhimisha sikukuu hii ya Utatu, jinsi Mungu ulivyojifunua kwetu, na ndio maana watoto wako tunabarikiwa. Mungu tunakushukuru, maana umetulinda, umetutunza vyema. Hata usiku uliopita tulilala kama wafu, lakini mkono wako wenye nguvu umekuwa pamoja nasi, na hata asubuhi ni wewe kwa neema yako umetuamsha, umetupa siku hii kwa neema yako tusiyoistahili, na Roho wako Mtakatifu aliyetupa mapaji yako ametuongoza vyema kuingia nyumbani mwako tupate kukuabudu. Baba, shuka sasa, sema nasi, ukatubarikie, tuhudumie sisi tulio watoto wako, katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu, amina. Maneno ya Mungu tunayapata katika Injili ya Yohana Mtakatifu mlango ule wa 14 mstari wa 19 hadi wa 24. Injili ya Yohana Mtakatifu mlango ule wa 14 mstari wa 19 hadi wa 24. Nami nasoma katika jina la Bwana. Bado kitambo kidogo, na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona. Na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai.
Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ni ndani yangu, nami ndani yenu. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye aliye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Yuda siye Iskarioti akamwambia, Bwana, imekuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu wala si kwa ulimwengu? Yesu akamjibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia sio langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka. Amina. Asante, naomba tukae. Ndugu zangu wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi nipende kuchukua nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu, yeye aliyetupa uzima, yeye aliyetulinda, yeye aliyetutunza, na ni yeye aliyenipa neema leo kuwepo nyumbani mwake Bwana katika usharika huu wa Kijitonyama. Namshukuru Mungu sana. Pili, nipende kumshukuru mchungaji Eliona Kimaro kwa upendo wake mkuu kuu sana. Ni kweli ameniomba mara nyingi sana. Nina sharika mbili kubwa, si kubwa kama Kijitonyama, lakini kule ni kubwa. Nina Mabibo External, nina usharika wa Kibangu na Utunza. Tangu mwaka jana hata sasa mchungaji hajapatikana na mitaa yake. Kwa muda ni mdogo. Kwa mchungaji kanisi kwa upendo aliokuwa nao, hatimaye hii amenishurutisha na mimi nikatii ili nije nisalimiane na ndugu zangu, kuwaona ndugu zangu kwa upendo mkubwa aliyokuwa nao mchungaji Kimaro. Nami nakushukuru baba, asante sana, asante sana. Mungu akubariki kwa moyo huo. Biblia inasema wakumbukeni waliowatangulia, na kwa kweli unatukumbuka. Nimemsikia Hiza akiunguruma, unatukumbuka. Mungu akubariki mno sana. Si wote wenye moyo mwema kama huyu mchungaji Kimaro. Si wote. Tumepita sharika nyingi, hatukumbukwi, hata kuitwa hatukumbukwi. Lakini unapoona unapewa neema hii na mchungaji mwenzako, kwa kweli unamshukuru Mungu sana sana, unamshukuru Mungu. Mimi ni nani? Ni nani? Ni nani? Maana imetupasa, Yesu ndivyo anavyosema kwamba sisi ni watumwa tu tusio na faida. Imetupasa kuyafanya yale yatupasayo kufanya na kuondoka zetu. Ni nani hata nikumbuke? Mjoli wa Bwana, hii ni neema. Nakushukuru sana mchungaji, asante sana, ubarikiwe sana mno mno, asante mno. Penda kushukuru na watumishi wengine, baraza la wazee na washarika kwa ujumla kwa kutupokea. Na washukuru mno mno. Mimi sistahili kweli hata kusimama hapa mbele zenu. Yale tuliyofanya tumefanya kama watumwa tusio na faida, tumefanya. Na kazi yetu sisi ni kupiga debe tu. Mliofanya ni nyinyi, ni nyinyi ndiye mliofanya. Sasa nisiende mbali, tulivyokuwa tukipiga debe, nilipofika kwenye majumba ya watu Nisiende mbali, turudi kwenye neno. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zenu wa usharika wa Mabibo External wamewasalimu sana sana. Pia hongereni, hongereni kwa utumishi mwema mnaofanya hapa katika usharika wetu huu wa Kijitonyama. Hongereni sana sana. Mungu aendelee kuwabariki. Ndugu zangu wapendwa, leo neno kuu ni hili kwamba ni siku ya utatu. Siku ya utatu, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, Mungu mmoja, siku ya utatu. Na siku hii ya utatu sitafafanua zaidi kwa sababu inaeleweka vizuri. Tunapokiri imani ile ya Kikristo inatuonyesha zile nafsi tatu kazi yake. Mungu Baba ni muumbaji, ni muumbaji. Mwana ni mkombozi, ni mkombozi. Roho Mtakatifu ni mtakasaji. Alafu sasa ni Mungu mmoja, na leo ndio wanaungana utatu, Mungu mmoja kwa ajili yetu kutuhudumia. Mungu huyo mmoja tunayemwabudu, tunayemwamini. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyosema, nisikae hapo, maana tumepewa neno zuri juu ya sikukuu hii ya utatu. Tumepewa neno zuri hili la Yohana Mtakatifu mlango huu wa 14, mistari hii ambayo nimeisoma ni mistari mizuri sana. Na injili hii ya Yohana ni injili ambayo imeandikwa na Yohana mwenyewe. Wataalamu wengi wanaita injili ya tai. Yeye aliruka sana juu kuliko ndege wengine, na ndivyo Yohana alivyozama mno akaruka. Hii ni injili ya kiroho. Tunamshukuru sana Mungu kwa injili hii. Sasa juu ya maneno haya ambayo tumeyasikia, kwanza Yesu anasema, anawaambia wanafunzi wake kwamba bado kitambo kidogo ulimwengu hautaniona tena, lakini ninyi mtaniona. Nikajiuliza maswali, kwa nini aseme maneno haya ya kwamba bado kitambo kidogo ulimwengu hautaniona tena, lakini ninyi mtaniona? Maana yake ni kwamba ni kweli Yesu anaposema hivyo ana uhakika kwamba ulimwengu haumuoni tena. Katika kipindi chake kile walichokuwa wakimuona kama mwanadamu akihubiri, akiponya, akifufua, akisamehe dhambi, akitenda miujiza mbalimbali, hawatamuona kwa ulimwengu, hawatamuona maana atakufa. Hawatamuona katika umbile la mwili, hawatamuona tena. Lakini anawaambia ninyi mtaniona. Maana yake atafufuka, atakuwa hai, atajitokeza kwao, atakuja kwao. Na ndivyo alivyojifunua kwao akisema amani iwe nanyi. Kwa hiyo akajifunua kwao siku 40 mpaka siku ile alipopaa. Na hapa naamini mlifanya ibada kubwa ya kupaa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo wanafunzi walimuona tena kama alivyowaambia ninyi mtaniona, na wameendelea kumuona hata baada ya kupaa kwa njia ya kiroho. Akawa anajifunua kwao kwa njia ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo aliposema, kwa kuwa mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Maneno ya matumaini, maneno ya faraja, maneno ya kututia nguvu ya kwamba pamoja kwamba tunaishi na kwamba tutakufa, lakini tutaendelea kuwa hai milele na milele, milele na milele, tutaendelea kuwa hai. Ndivyo alivyosema, kwa kuwa mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Tutalala tu. Na ukianza mstari wa kwanza katika Injili hii ya Yohana mlango wa 14, ndipo utaona akawaambia, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Maana nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi, kama sivyo nisingaliwaambia. Lakini ninaenda Ninaenda kuandalia mahali ili nilipo mimi nanyi muwepo. Tena nitakuja kuwachukua. Mwanangu Stephen Maulidi Mokolla, njoo, njoo uketi pale nilipokuandalia. Ndivyo atakavyokuja kutuchukua. Bwana Yesu asifiwe. Makofi mengi mengi kwa Bwana Yesu, maana hakutuficha, hakutuficha, akawa waziwazi akituambia ukweli ya kwamba sisi tutalala tu, tutaendelea kuwa hai kama yeye alivyokuwa hai. Lakini Yesu amesema maneno mazito. Yeye aliye na amri zangu na kuzitenda, huyo ndiye atakayenipenda. Na kwa kuwa atanipenda, Baba yangu wa mbinguni atampenda. Na kwa kuwa Baba yangu wa mbinguni atampenda, mimi nami nitampenda, tena nitajidhihirisha kwake. Maneno mazito. Ili Bwana ajidhihirishe kwetu, lazima tuwe tushike zile amri zake, amri zake tuzitende. Ndipo mwanafunzi mmoja Yuda siye Iskarioti akamuuliza, Bwana, mbona unasema nasi tu utajidhihirisha kwetu tu, si kwa ulimwengu wote? Yesu akarudia neno hilo kwa mkazo, akasema, mtu akilishika neno langu, Baba atampenda. Pia mimi na Baba na Roho Mtakatifu, ndio utatu huo, tutakuja kwake, tutafanya makao kwake. Ni baraka ya ajabu. Ule utatu wa Mungu unakuja kwako, unakuja kufanya makao kwako. Tukilishika neno lake, tutaendelea kuwa hai. Bwana atajidhihirisha kwetu. Na ni kweli ndugu zangu, niwaambie ukweli, huyu mchungaji Kimaro mnayemuona, mambo haya makubwa yanayotendeka hapa sio lele mama. Haya mambo makubwa yanayotendeka hapa kwenye usharika huu wa Kijitonyama sio lele mama. Anafunga huyu, anajitesa huyu, najiuliza maswali, analala saa ngapi? Saa 10 yuko hapa kwa ajili ya ibada za Morning Glory, jioni yuko hapa mpaka saa 2. Kuna watu maombezi yanayofanyika hapa, anajitesa huyu, anajinyima vitu vingi huyu. Yesu anajidhihirisha kwake, anajidhihirisha kwake, na ndivyo anavyojidhihirisha hata kwetu iwapo tutalishika neno la Mungu na kulitenda. Atajidhihirisha kwetu. Utaweka mikono mapepo, utaweka mikono mahoma, sijui mauvimbe manini. Kwa nini? Tumelishika neno lake na kulitenda. Bwana Yesu asifiwe. Mkazo mkuu wa neno hili ni mambo mawili makubwa: upendo na utii. Upendo na utii. Tukimpenda Mungu, tukimtii Mungu kabisa, Mungu atajidhihirisha kwetu, atatupa baraka nyingi tu, tutabarikiwa sana. Na Kijitonyama, wingu la baraka limetanda hapa Kijitonyama, wingu la baraka limetanda hapa. Liheshimuni hilo wingu la baraka, litunzeni hilo wingu la baraka, msiliachilie lipite, msiachilie lipite. Kwa nini nasema hayo? Nitasema mbele napoendelea na mafundisho haya. Kwa kuwa leo ni siku ya chakula cha Bwana, nitatoa mifano michache ya watu waliompenda Mungu na waliomtii Mungu. Sitaifafanua sana kwa sababu ya muda. Nitasema mifano michache kwa watu waliompenda Mungu na waliomtii Mungu, jinsi walivyobarikiwa. Tukianzia Kitabu cha Mwanzo mlango wa 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Pale tunakutana na mheshimiwa mzee wetu, baba yetu wa imani, Abrahamu. Mungu anamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako, katika jamaa zako, uende katika nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, nami nitakubariki wewe na kulikuza jina lako. Nitawabariki wale wakubarikio, nitawalaani wale wakulaanio, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Kwa sisi watoto wa imani, uzao wa Ibrahim kwa njia ya imani, kwa nini baraka hizo tusibarikiwe? Tutabarikiwa. Lakini Abrahamu alimtii Mungu, hajui anakoambiwa aende, akatoka akaenda. Mungu alimbariki sana sana, akampa utajiri mwingi sana, akambadilisha mpaka na jina akamwita Ibrahim, akawa baba wa imani. Hata alipomletea juu ya kumjaribu kumtoa Isaka, Ibrahim akasema nitamtoa, nitamtoa. Mtu wa pili ambaye alimpenda Mungu, alimtii Mungu, huyu ni Yusufu. Ni Yusufu. Alimpenda Mungu, alimtii Mungu, na ndiyo maana ndoto zake zikakamilika. Ndoto zake zikakamilika. Kwa nini? Alimpenda Mungu, alimtii Mungu. Tangu akiwa mdogo kikaota, akapita kwenye majaribu mengi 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 mpaka gerezani. Lakini alipotolewa gerezani ndipo akatafsiri ile ndoto ya mfalme Farao. Alipotafsiri tu zile ndoto zake zinatimia. Katika Mwanzo mlango wa 41 mstari wa 37 mpaka 43, ndoto za Yusufu zikatimia. Mfalme Farao akasema, mimi ni kitu cha enzi tu, cha enzi tu. Akavua pete yake ile ya heshima, akamvika Yusufu, akampa vazi la kitani safi. Baada ya kumpa vazi, akampa gari lake la pili, akampandisha kwenye gari lake la pili. Yusufu akapewa waziri mkuu. Waziri mkuu, ndoto zake zikatimia. Kwa nini? Alimpenda Mungu, alimtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alimpenda Mungu, alimtii Mungu. Mwingine nimesema wachache, nitataja wachache. Wengine tukisoma Danieli 3:19 mpaka 25, tunakutana na watu watatu. Hao watu watatu walimpenda Mungu sana wakati akitawala mfalme Nebukadneza. Huyu ni Abednego, Meshach na Shadrach. Hawa walimpenda Mungu sana, walimtii Mungu sana. Hatimaye hata huyu mfalme Nebukadneza alipolitengeneza lile sanamu lake la dhahabu ili watu waliabudu, walisujudu, hawa watu watatu wasema, sisi tunaye Mungu wetu aliye hai, Jehova ile ndiye tutakayemtii, ndiye tunayempenda, ndiye tutakayemwabudu, si hilo sanamu la huyo mfalme wenu. Oh, walimkasirisha mfalme. Sasa siwezi kufafanua zaidi kwa sababu ya muda. Sasa adhabu yake ni moto. Tena moto ulizidishwa mara 7 kwa hasira ya huyu mfalme Nebukadneza. Akachagua wanajeshi shupavu, hodari, kuwafunga, kuwakamata, kuwarusha kwenye tanuri. Lakini Bwana, ukimpenda Mungu, ukimtii Mungu, Mungu atajidhihirisha kwako. Mungu atajidhihirisha kwako. Mungu atajidhihirisha kwako. Katuma malaika wa pale pale, wanawafunga malaika tayari wameshawafunika. Wanawakamata, wanawarusha, malaika tayari wameshawafunika na wamesha moto ule si kitu. Oksijeni inaingia badala ya carbon dioxide, wa oksijeni inaingia kwao. Akawafungua, wanatembea, wanaongea habari za mbinguni, siri za mbinguni, pamoja na malaika, wanazunguka, wanatembea. Kwa nini? Wamemtii Mungu, wamempenda Mungu. Mpaka mfalme Nebukadneza anashangaa, je, Hatukuwatupa watu watatu, yule wanne ni nani? Anaonekana kama mwana wa miungu ni nani? Anawaita wale viongozi wakuu, mawaziri, maamiri na nini, ili waone. Lakini wale waliowarusha, wale wanajeshi hodari, wamesema shupavu, waliowarusha wao moto umewaramba na umewala siku ile ile na wakafa pale pale. Hawa wako hai, hata harufu ya moto haikuwagusa. Harufu ya moto wanawanusa, tusikie harufu ya moto haipo. Utii, upendo. Na huyu mfalme Nebukadneza alikuwa katili, lakini pia mtu mwingine aliyemtii Mungu, Danieli. Danieli alimtii Mungu, alimpenda Mungu. Kipindi cha mfalme Dario, kipindi cha mfalme Dario, Dario alikuwa mfalme mzuri. Yeye huyu alikuwa anamcha Mungu. Yeye huyu alimpenda Danieli. Lakini wivu wa wanadamu, wivu wa wanadamu, tungepata nafasi tungehubiri wivu wa wanadamu ni hatari. Wanapoona unafanikiwa, wivu wa wanadamu. Hata sisi wachungaji saa zingine tukikuona Kimaro unafanikiwa, wivu wa wanadamu ni hatari. Wivu wa wanadamu ni hatari. Mfalme, mfalme, mwangalie Danieli, tuweke sheria, tuweke amri. Dario akamwambia, amri gani? Tuweke siku 30, mtu asiabudu miungu yao, wakuabudu wewe, wakutazame wewe, neno litoke kwako wewe, wakuangalie wewe. Wamemshurutisha, fanye wekeni. Wakaweka akasaini. Lakini Danieli anafungua chumba chake cha ndani, madirisha anayafungua yanaelekea Yerusalemu, anapiga magoti anasali. Wananyata kumchunguza, hivi anasali kweli? Alikuwa anasali mara tatu kwa siku, anasali. Wakamkamata, wakampeleka kwa mfalme Dario. Dario akahuzunika jinsi alivyompenda Danieli. Kutwa nzima Dario yani anapata tabu. Wale wakamwendea mfalme, kilichoandikwa na Waamedi, mfalme kitimie. Danieli, najua Mungu wako unayemtegemea yeye atakuponya na hao simba. Mungu wako unayemtegemea yeye atakuponya na hao simba. Wakamkamata Danieli. Tayari Mungu akashusha malaika zake kwenye makano. Hii ni Danieli 3:19 mpaka 25. Danieli 3, Danieli msamani. Danieli 6:16 mpaka 24. Danieli 6:16 mpaka 24. Yale malaika tayari wakashuka kwenye wale simbanga, wakawafunga yale makano. Wanamwangalia Danieli kama rafiki yao. Wanamwangalia Danieli kama rafiki yao. Inawezekana walikuwa wanatabasamu simba, inawezekana walikuwa wanatabasamu, hongera mshindi wa Bwana, hongera wewe uliyebarikiwa na Bwana, hongera. Lakini alichokifanya mfalme Dario nimekipenda. Akafunga, akakesha usiku kucha, anamlilia Danieli. Mfalme Dario anamlilia Danieli. Ukipata nafasi soma utaona anamlilia Danieli mpaka asubuhi. Anawaita watu, anakwenda mfalme Danieli, mtumishi wa Bwana, je, Mungu wako amekuokoa na hao simba? Akasema, mfalme, nimeokolewa na hao simba, nimeokolewa na hao simba. Wanamtoa Danieli. Mfalme akawakamata wale wambea, wale vimbelembele ya kumshtaki Danieli, akawakamata. Sasa bahati mbaya, sasa hii na mimi nimepata tabu. Yaani wakawakamata wao, wakawakamata na wake zao, wakawakamata na watoto wao. Hebu ona dhambi ilivyokuwa haina adabu, laana ilivyokuwa haina adabu. Unaponza hata kizazi kisichokuwa na hatia. Ni hatari sana. Walipowashusha wao hawakugusa hata chini, chini hawakugusa, wakiwa juu kule kule, ni vipande vipande tu vilivyoshuka chini, sio mwanadamu. Ni hatari. Ogopa sana, ogopa sana dhambi za laana. Lipo somo litafundishwa vizuri, naamini, juu ya dhambi za laana, za kurithi laana na kila kitu.
Tuhame hapo, lakini ninachosema utii, kumtii Bwana na kumpenda Mungu kuna baraka sana. Nimalizie na huyu mtu mmoja anaitwa Kornelio, Matendo ya Mitume 10 mstari wa 4. Huyu Kornelio ndio nimalizie hapo kwa hawa watu ambao wachache niliowaweka hapo kulingana na muda. Kornelio hakuwa Myahudi. Kornelio alikuwa mtaifa. Kornelio alikuwa mcha Mungu. Kornelio alikuwa anawapa sadaka sadaka watu wake wote wakatoe sadaka, na yeye mwenyewe alikuwa anatoa sadaka. Ndipo siku moja akapata maono, akapata ono. Lile ono malaika akashuka, anamwambia Kornelio, sala zako na sadaka zako zimefika mbinguni kwa Baba. Sala zako na sadaka zako zimefika mbinguni kwa Baba kama ukumbusho. Kornelio akabarikiwa sana. Mwite Petro aje. Sasa tuache hiyo ya Petro, lakini ninachotaka kusema ni ile baraka za kumtumikia Mungu, za kumpenda Mungu. Narudia neno hili, narudia, usharika wa Kijitonyama lipo wingu la baraka. Kwa nini ninasema hivyo lipo wingu la baraka? Kwa kuwa usharika wa Kijitonyama mmewekeza madhabahu nyingi zinazomtukuza Mungu, na zile madhabahu nyingi zinazomtukuza Mungu zinaendelea kuleta baraka hapa. Madhabahu hizo ni zipi? Usharika wa Kijitonyama, hata nilipokuwepo mimi tulinunua Mabwepande. Nakumbuka tulinunua pale Mabwepande 400,000 lile eneo tulinunua 400,000. Wakati ule zilikuwa nyingi mno pale Mabwepande tulinunua 400,000. Tulikuwa tunasalia kwenye banda la lilikuwa zizi lile la mbuzi. Upande huo mbuzi, huku ndio tunasali sisi. Sasa fikiria mbuzi, kelele zile za mbuzi, lakini tulikuwa tunasali humo ndani, tunasali. Na alitukaribisha ndugu yetu ameshatutangulia mbinguni, Mzee Kombe ndio ametutangulia mbinguni. Kwa hiyo baadaye tukasema hapana, tununue. Tukanunua eneo letu. Usharika wa Kijitonyama mmeweka madhabahu pale nzuri tu, wanavyosali pale baraka zinakuja hapa, baraka zinakuja hapa. Hamkuishia hapo, usharika wa Kijitonyama mkavuka lile bonde, mkanunua uwanja kule Vikawe, mkaweka madhabahu nzuri. Waislamu nao wakajenga msikiti wao eti kushindana na sisi, Wakaona subutu, mtashindana na Kijitonyama nyie? Nyie mtashindana na Kijitonyama? Subutu. Kanisa zuri la kisasa liko pale Vikawe. Madhabahu zile Wakristo wanavyoingia na kusali pale, baraka zinakuja Kijitonyama, zinakuja Kijitonyama. Hamkuishia hapo, mkavuka hapo Mikocheni. Nikiwa msaidizi wa mkuu wa jimbo, nikawa na tunaingia pale tukifanya Bible study mle ndani katika jimbo letu hili lilikuwa likiitwa la Kinondoni. Pale mkaweka kanisa zuri, mkawapa eneo kubwa. Nadhani pia mmewekeza, kuna eneo lenu mkawekeza pale, au kama lipo au mmeduka sijui kwa sasa, sijafuatilia sana. Lakini ninachotaka kusema, ile madhabahu pale, kadri wanavyosali baraka zinashuka Kijitonyama. Ndio maana nimesema kuna wingu, na hili wingu sasa linatamiwa na Mheshimiwa Mchungaji Eliona Kimaro. Wingu limeshuka. Piga makofi mengi mengi, mshukuru Bwana wingu lililopo hapa. Sasa lithaminini hili wingu, msiliache lipite. Ndio hata sasa anapohamasisha juu ya kadi hizi. Sasa hii teknolojia imekuwa kubwa, nataka dunia yote iwasikie, iwasikie Kijitonyama. Hata na mimi leo ninavyohubiri dunia ingekuwa inanisikia. Yule mchungaji Mokolla, changamkieni tenda, changamkieni tenda hii mchungaji anayowapa kadi, changamkieni, msikose hizo baraka. Watu wakiona kule, wakimtukuza Mungu kule, baraka zinamiminika hapa Kijitonyama. Bwana awabariki, asiziache baraka hapa Kijitonyama. Awabariki wakubwa na wadogo, abariki biashara zenu, zile zilizo ndogo na zile kubwa kubwa. Awabariki kwenye kazi zenu mnazozifanya, vyao vipande, vyao vipande. Kijitonyama, kila Mkristo wa Kijitonyama popote anapokwenda, uso wa Bwana uwe pamoja naye.
Baraka za Mungu ziambatane nawe. Mungu alibariki neno lake. Amina.
Tunapokea ujumbe wa neno la Mungu kwa moyo wa furaha sana. Asante kwa jinsi ambavyo Roho Mtakatifu amekutumia kusema nasi, lakini asante kwa kutubariki. Waliobarikiwa wangepiga makofi mengi kabisa. Kile nilichomuomba mchungaji, unaweza ukaja hapa ukasali kwenye hili jengo lenye misingi na kuta na nondo na mabati, lakini ukakosa baraka ya yule aliyeweka msingi wake. Leo nilimuomba mno aje. Nimeshangaa alipomaliza mahubiri yake kwa kutoa baraka. Na ndicho nilichokuwa nakitafuta, atamke neno la baraka juu yetu. Oh, tungepiga tena makofi mengi. Pigie tena Jehova makofi ya shangwe kabisa. Mheshimiwa mchungaji, tumepokea baraka. Naam, tutabarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Tupokee ujumbe wa neno la Bwana kwa mazito matatu, nayo ni Mungu akubariki sana mchungaji. Asante sana. Na sasa tunaendelea na liturujia yetu katika ibada ya ubatizo.
Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life.